Mambo saba muhimu wakati wa maombi. Unapoingia kwenye maombi mbele za Mungu, yako mambo saba muhimu ambayo unapaswa kuwa nayo au unapaswa kuyafanya unapokuwa kwenye maombi yako. Ili maombi yako yaweze kujibiwa ipasavyo, unapaswa kufahamu hayo mambo saba. Ni very crucial, ni muhimu sana kwenye maisha yako ambaye umemwamini Yesu Kristo. Ambaye unaamini kwamba majawabu yako yote yanapatikana kwa Mungu, lazima ufahamu haya mambo saba, ni muhimu sana. Uko nami mtumishi wa Mungu Preacher Timothy Raphael Kwileguje. Nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu kujifunza pamoja nami, na kama kabisa ni mgeni ndani ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kuwa mtu kabisa wa kwanza kupata mafundisho mapya kila siku ndani ya Jehova Media TV Online. Kwenda kujifunza mambo saba muhimu wakati wa maombi. Jambo kabisa la kwanza, kukaa ndani ya Kristo. Naposema kukaa ndani ya Kristo, ili maombi yako yajibiwe, ni muhimu sana kukaa ndani ya Kristo. Hii inamaanisha kuishi kulingana na mafundisho yake na kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kwa lazima uweze kuishi ndani ya Kristo. Unaposoma kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7 anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Unaona ni jinsi gani ukikaa ndani ya Kristo kwamba unaweza kutendewa jambo lolote lile ambalo unaliomba machoni pa Mungu. Kazi inakuja hapa, amesema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo naye mtatendewa. Kwa watu wanashindwa mstari huu kwamba namna gani wakae ndani ya Kristo na maneno ya Mungu yaweze kukaa ndani yao. Kwa lazima uwe mtu wa kukaa ndani ya Kristo, sio kukaa tu ndani ya Kristo na maneno ya Mungu yakae ndani yako. Kwa ujaze moyo wako, ujaze moyo wako maneno ya Mungu. Ni kitu gani ambacho umejaza ndani ya moyo wako? Kwa unapenda kujifunza pamoja nami, endelea kutafakari maneno kama haya kwamba je, ni kitu gani ambacho umekijaza ndani ya moyo wako? Ni kitu gani ambacho kimejaa ndani ya moyo wako? Kama uko na mwenzako, unaweza pia kumuuliza, je, ndugu yangu, ni kitu gani ambacho jaza ndani ya moyo wako? Kwa hili ni swali la kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho umekijaza ndani ya moyo wako? Je, ni neno la Mungu au ni watu? Au umeshikilia watu ambao walikuumiza? Au umeshikilia watu ambao walikutesa? Moyoni mwako ulijaze neno la Bwana. Neno la Mungu likijaa ndani yako, unapoingia kwenye maombi moja kwa moja unajibiwa au unatendewa kila kitu ambacho umeenda kukiomba machoni pa Mungu. Kitu cha pili kabisa au jambo la pili kabisa, kuwa na imani. Naposema kuwa na imani ni jambo kabisa la pili muhimu unapokuwa unaingia kwenye maombi. Ili maombi yako yaweze kujibiwa kwa haraka, lazima uwe na imani. Imani ni msingi wa mambo au wa maombi yote ambao unaomba mbele za Mungu. Kwa imani ni msingi wa maombi wenye nguvu. Unaposoma kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na anawapa thawabu wamtafutao. Kwa lazima uweze kuwa na imani. Pasipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Maana anasema kwamba imani ni kuwa na hakika, na ni kuwa na hakika baina ya mambo yatarajiwayo na ni baina ya mambo yasiyoonekana. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema kwamba faith is a substance. Kwa imani ni kitu, lakini ni kitu ambacho kwa wakati huo hauko nacho, lakini unatarajia kukipata machoni pa Mungu. Kwa lazima uwe na imani unapokuwa unaingia kwenye maombi. Kitu kabisa cha tatu ambacho pia ni muhimu, omba katika Roho. Omba katika Roho. Ndio Mtume Paulo anasema kwamba tuombe pia kwa akili, lakini naposema kuomba katika Roho namaanisha nini? Kuomba katika Roho Mtakatifu ni muhimu kwa sababu yeye anakusaidia kuomba jinsi ipasavyo.
Kwa unaposema kuomba katika Roho, maanake ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Maanake anakusaidia kuomba jinsi ipasavyo. Unaposoma Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 18, unaweza kuona maandiko yanayotufundisha kwamba inatufundisha kusali daima katika Roho Mtakatifu, msaada wake ili aweze kutusaidia katika kuomba kwa ufanisi. Kwa sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye anatuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Kwa lazima uombe katika Roho. Unapokuwa unaomba katika Roho, anakuombea jinsi ipasavyo, anakuombea kwenye ufanisi. Kwa anayekuombea kwenye ufanisi ni Roho Mtakatifu. Kwa lazima ujifunze kuomba katika Roho. Na hatua ya nne, unapokuwa unaingia kwenye maombi, ni kusimama katika neno la Mungu. Naposema kusimama katika neno la Mungu namaanisha nini? Maombi yako yanahitaji msingi wa neno la Mungu. Naposema maombi yako yanahitaji msingi wa neno la Mungu, maana yake unapokuwa kwenye hali ya kumwomba Mungu, unaposoma kwenye Zaburi 119 kuanzia 105 hadi 106, unaona jinsi anasema kwamba neno la Mungu ni mwanga katika njia zetu. Kwa tunapokuwa katika kusoma neno la Mungu, lazima tuelewe neno lake na pia tujue kwamba haya maneno ya Mungu yanaweza kutusaidia katika kuomba kwetu. Kwa unapoingia kwenye maombi, lazima uwe na vifungu ambavyo vimekuwa kama msingi wa maombi yako. Unapokuwa unamuomba Mungu juu ya kitu fulani, lazima uwe na msingi wa maombi yako ambayo unaenda kumwomba Mungu. Usiombe hujajazwa Roho, usiombe hujajaza Roho neno la Mungu. Hapo mwanzo nimesema kwamba lazima ujaze neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kwa unapokuwa umejaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, inakusaidia sasa kuwa na msingi mzuri wa neno ndani yako. Hata unapokuwa unaingia machoni pa Mungu, unakuwa ukimkumbusha Mungu. Amesema kwamba mnikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote uweze kupewa haki yako. Unaposoma kwenye Biblia Takatifu Isaya 43:29 kwamba mnikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako yote muweze kupatiwa haki zenu. Kwa lazima uwe na msingi. Unapoingia machoni pa Mungu, lazima uombe kwa kutumia vifungu au maandiko matakatifu. Na hatua ya tano pia muhimu, uwe mtu wa kushukuru. Uwe mtu wa kushukuru. Shukurani ni muhimu katika maombi yetu. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 25 hadi 26, inaonyesha jinsi Yesu anamshukuru Baba kabla ya kutenda muujiza. Kwa tunapokuwa tunamshukuru Mungu, tunafungua milango ya baraka zaidi katika maisha yetu kutoka kwa Mungu. Kwa unapokuwa unamwomba Mungu maombi ya shukrani, unafungua milango ya baraka zaidi kutoka kwa Mungu na katika maisha yako. Kwa unapokuwa unaomba maombi, jifunze kushukuru. Mungu anapokuwa amefanya kitu kwenye maisha yako, lazima ujifunze kushukuru. Hapo najifunza pia kwa wale watu wenye ukoma, baada ya kuponywa, kati ya wale wote mmoja akarudi machoni pa Mungu akasema kwamba Mungu, nashukuru kwa kuwa umeniponya. Yesu akamuuliza kwamba je, wale wengine kenda? Akasema wale kenda mimi sijui, lakini ninachojua Mungu umeniponya. Na Yesu akamtakasa zaidi. Kwa unaona jinsi gani unapokuwa umerudi machoni pa Mungu kumshukuru Mungu aliyofanya kitu kipya ndani ya maisha yako. Kwa hiyo nimesema kwamba shukurani kwa Mungu au maombi ya shukurani yanafungua mlango wa baraka zaidi kutoka kwa Mungu. Kwa hii ni hatua muhimu, hatua ya tano. Kwa hiyo lazima ujifunze uwe mtu wa kushukuru. Unapoingia kwenye maombi, usiwe tu ni mtu wa kupeleka haja zako machoni pa Mungu, unasahau kwamba yako maombi ya shukurani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba yako maombi ya shukurani. Maombi ya shukurani ni maombi ambayo yanarejesha utukufu kwa Mungu, kwamba kumbe mwanangu ana moyo wa kupendezwa na kile kitu ambacho huwa anafanya kwenye maisha yake. Hatua ya sita muhimu unapoingia kwenye maombi, uwe na kazi unayoifanya. Naposema uwe na kazi unayoifanya namaanisha nini? Maombi yanahitaji vitendo vya kutenda kazi pia.
Kwa maombi yanahitaji vitendo vya kazi. Naposema uwe na kazi unayoifanya katika maombi yako, lazima uwe na kazi unayoifanya. Maana amesema kwamba atabariki kazi za mikono yetu. Kwa lazima uwe na kazi ambayo unaifanya. Unapokuwa unamwomba Mungu, manake kupitia mikono yako anaachilia baraka. Anaachilia baraka katika kazi ambayo unaifanya, katika maisha yako, katika kazi ile ambayo unaifanya, kwenye mazingira yako, Mungu anamimina baraka hapo. Kwa lazima uwe una kazi ambayo unaifanya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, huna kazi ambayo unaifanya, anza kutafuta kazi ambayo unaifanya. Wakati mwingine unaweza kusema kwamba Mungu hanijibu maombi, naomba kwa Mungu nifanikiwe, sifanikiwi. No, tafuta kazi ambayo unaifanya. Hata kama ni kazi ambayo unaiona ni ndogo, lakini kwa kuwa umewekeza na unaifanya kazi ile kwa uaminifu, utaona matokeo makubwa ambayo watu watakuwa wakishangaa, kwa sababu Mungu anafanya kwa ukubwa. Kwa baraka za Mungu zinakuja kwa ukubwa. Mungu haji kwa udogo kama ambavyo sisi tunaona. Mungu anatenda kwa ukubwa. Ukiangalia kati za wale wake wa manabii ambaye alienda kwa Elisha akiwa analia, akasema kwamba mtumishi wa Mungu, mume wangu amefariki, lakini alikuwa na mdeni ambaye alikuwa anamuia. Lakini alipomwambia nabii Elisha, alimuuliza una nini? Akasema nina chupa tu ya mafuta. Ile chupa mafuta, kupitia ile chupa Mungu alifanya muujiza mkubwa, akapata kujaza vyombo vyote ambavyo alivitenga kwa ajili ya kumimina yale mafuta. Kopo tu moja mafuta ikajaza vyombo vyote. Kwa lazima nawe uwe na kazi ambayo unaifanya. Katika kazi yako hiyo, Mungu apate kuachilia baraka zake ili kudhihirisha ukuu wake ndani ya watu, ili Baba aweze kutukuzwa. Na hatua ya saba na ya mwisho ambayo pia ni muhimu kwenye maisha yako ya kila siku unapoingia kwenye maombi mbele za Mungu, kuishi maisha yanayokuwa na upendo. Kuishi maisha yanayokuwa na upendo. Naposema kuishi maisha yanayokuwa na upendo, namaanisha nini? Unapokuwa na upendo, au upendo ni msingi wa maombi yetu. Upendo ni msingi wa maombi yetu. Kwa anasema kwamba kwenye Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13, naweza kusema kwamba ni mistari kuanzia pale mstari wa kwanza hadi kushuka chini, ni mistari ambayo imezungumza kuhusu upendo. Inaonyesha kwamba umuhimu wa upendo katika maisha yetu ya kiroho. Kwa bila upendo maombi yetu hayana maana. Kwa unapokuwa unafanya maombi bado huna upendo, maombi yako hayana maana kabisa. Kwa lazima uwe mtu mwenye upendo. Maana nasema kwamba ujaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, lakini huna upendo, sawa sawa na bure kabisa. Kwa unapokuwa unaomba sana, unakuwa na maombi mengi, lakini huna upendo ndani yako, ni kwamba mtumishi wa Mungu bado utachelewa sana kupokea mahitaji yako kwa Mungu. Kwa lazima uwe mtu mwenye upendo. Lazima uwe mtu wa kuonyesha upendo kwa watu, uwe mtu wa kuwapenda wengine, uwe mtu wa kupenda Mungu, uwe mtu ambaye ni msaada kwa watu, uwe mtu ambaye unafikika na watu. Usiwe mtu ambaye haufikiki na watu. Watu wakufikie, waeleze haja zao, uweze kusaidiana na wenzako kwenye safari yako ya wokovu. Mungu akubariki sana. Hatua hizi saba ziwe muhimu kwako katika kumwomba Mungu ili maombi yako yaweze kujibiwa. Nikutakie mafanikio mema na baraka tele kutoka kwa Mungu wetu. Amen.